Gari lilokuwa linatumia petroli sasa hivi linatumia gesi. Hii system inatumia ni dual system ambayo inatumia system zote mbili. Kuna system ambayo inakuwa inaruhusu kutumia petroli pia kwa kutumia switch ambayo unaweza ukabadilisha ukatumia gesi. System hii nimeifikiria hii kwa sababu Tanzania tuna gesi ya kutosha. Kwa Afrika kutoa Mozambiki ni nchi ambayo tunafuata kuwa na accumulation kubwa ya gesi. Kwa system hii tutaweza kupata matumizi mazuri ya gesi yetu tulionayo nchini kwetu. System hii ni system ambayo hatutoi kitu chochote kwenye system ya zamani ya petroli, bali tunaongeza vifaa vichache ambavyo vitatusaidia kubadilisha system yetu kutumia gesi. System hii ni faida zake kukompea na system ya petroli. Kwa kwanza kabisa ni gharama. Gharama za system hii ni ndogo sana, running cost za kuendesha gari kwa kutumia gesi. Inapunguza kwa makadirio hadi asilimia 40 hadi 50 ya matumizi ya kawaida ya petroli. Faida nyingine ya system hii ni kwa mazingira. System hii inafanya total combustion, ambayo hii total combustion ni kwamba zile product unazopata baada ya kurani engine inakuwa ni water vapor, ambazo ni product nzuri kwa ajili ya mazingira yetu. Kwa hiyo ni system ambayo inatunza mazingira na ni friendly for environment. Faida nyingine ya system hii, hii system ni kwamba inakupa option mbili wewe, kwamba unaweza ukaendesha kama kilomita kadhaa ukaendesha kwa kutumia gesi, kilomita kadhaa ukaendesha kwa kutumia petroli. Na kwa kutumia gesi, kwa makadirio kwa lita moja ya gesi unaweza kutembea kilomita 9.5 hadi 10 kwa gari ndogo yenye 4 cylinder unatembea kwa hizo kilomita.